Sambaa sana mitandaoni, wakakuona kabisa wewe una pesa. Umeona? Na kuna siku moja umekaa kwenye gari ukapigia picha, sawa? Ulipopigia ile picha ukaiposti mtandaoni, ndugu zako kijijini wakajua wewe umeshafanikiwa kimaendeleo. Kwa hiyo wanaendelea kukuvizia katika maisha yako, na wewe ni mtoto wa mwisho katika familia. Picha ya kwanza hii hapo uliyopiga. Umeona? Ulikaa pale msibani. Umeona? Uliopiga pale msibani ukaupload mtandaoni. Picha yako hii hapa na ndugu zako, unamuona huyu? Ndio maana nimekuuliza una kifua. Huyu hapa ndio anayekuloga, mdogo wake na mama yako. Sawa? Na huyu hapa, huyu ni shangazi yako. Hawataki ufanikiwe katika maisha yako. Sasa cha kufanya, nakupa hii dawa. Nenda kaweke katikati ya njia panda yoyote iliyopo karibu. Sawa? Na hakikisha unavyoenda usiwe na kitu chochote cha plastiki au karatasi, kwa sababu nguvu za mapepo zote zinapitia kupitia hivyo vitu. Mojawapo kwa mfano kama simu na vinginevyo.
Sawa. Basi naomba nishikie.
Haina shida. Yaani na njia panda, na hakikisha unavyoenda usigeuke nyuma.
Nimesema njia panda.
Unaporudi ndio utageuka. Ila saizi unavyoenda hakikisha usigeuke na usiongee na mtu yoyote njiani. Ukiongea na mtu yoyote dawa hiyo haitafanya kazi. Haya.
Eh bwana
Umeona mambo hayo?
huko kushakucha tayari kama
Kaka, kaka.
Eh.
unavyoona hivi.
Oi.
Samahani jamani, mwenzenu mliniona naongea na mtu pale. Baba mmoja amevaa suti.
Okay.
Nilikuwa nimesimama naye pale, nyinyi mlikuwa
Waliovaa suti wengi.
Wanavaa dada, wanavaa suti ni wengi.
mmekaa hapa hapa. Alikuwa ameshika Biblia na nihubiria pale, tumesimama muda mrefu jamani, naomba mnisaidie.
Au ndio wale walikuwa wanalumbana lumbana pale?
Haya, mimi nikawa nafikiri sasa hivi
Huyo huyo jamani, mmemwona ameelekea wapi?
Si alikuwa anakuombea
Ndio. Huyo huyo jamani, naomba mnisaidie, ameelekea wapi?
nini tena shida?
Amenichukulia vitu vyangu, kaniibia kila kitu. Kwenye pochi kulikuwa kuna hela hapo.
Oho.
Kaondoka na kila kitu na simu, kaondoka na
Ndo matapeli hao, washakutapeli,
Yaani hapa dadangu umeingia choo cha kiume.
Naomba mnisaidie jamani, naomba mnisaidie jamani.
washakutapeli.
Yaani hapa karibu mjini wanasema karibu mjini.
Naomba mnisaidie.
Hakuna namna, labda kama una cha kumsaidia hapo unaweza ukamsaidia,
Mimi cha kumsaidia huyu?
Naomba mnisaidie jamani, mnisaidie hata alikoelekea ameelekea wapi?
msaidie, maki hamna namna nyingine hapo.
Naomba mnisaidie.
Yaani mimi sasa sikiliza, mimi naweza kukusaidia ila tulia basi, usiwe na haraka.
Nisaidie, naomba nisaidie. Sawa.
Mimi naweza kukusaidia.
Sawa kaka. Sawa, naomba nisaidie.
Ile hichi kitu nikikwambia ukikifanyia kazi, tayari vitu vyako navipata.
Nataka kumpa nauli au
Sawa.
Hilo sio tatizo.
nini tena?
Twende nyumbani dada. Twende nyumbani.